Umbali wa kilomita 144 kutoka Dar es Salaam, mtazamaji, hapa wanapaita Ngerengere. Ni moja kati ya maeneo ambayo kuna miinuko mikubwa ya milima, na hapo unashuhudia kuna ujenzi wa daraja mtazamaji. Nyuma yangu unalishuhudia kuna nondo zimesukwa. Hii ni nguzo kama ambavyo unaiona, chini kuna msingi, alafu juu kuna nondo. Eneo hili mtazamaji, panajengwa daraja ambalo treni itapita kwa juu. Lakini mtazamaji, katika ziara hii ambayo amekuja mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Uganda, amekuja kujionea mradi unavyokwenda, pamoja na wadau wengine ambao nao wamekuja kushuhudia ujenzi wa mradi huu wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu kwenye taarifa yetu hii ya habari mtazamaji. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Uganda, Engineer Charles Kateba, ameshuhudia ujenzi huo wa kihistoria wa reli mpya kiwango cha kimataifa ya Standard Gauge unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, ikiwa na jumla ya urefu wa kilomita 1219. Mkurugenzi huyo wa shirika la reli Uganda ameongozana na mwenyeji wake mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la reli nchini ndugu Focus Makoe Sahani, ambaye kwanza ameanza kuzungumzia kuhusu kazi zinavyoendelea za ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro.
Hapa tulipofika hapa, ndugu waandishi wa habari, ni kilomita 103 kamba 5 Kileli. Ni eneo ambalo kama mnavyoona hapa mashine zinafanya kazi ya kuchimba udongo ambao unatumika kwenye tuta letu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kuna sehemu nyingine wanakati na kufili. Kwa hiyo udongo unaotolewa hapa unaenda kutengeneza tuta. Naona na kasi inaendelea vizuri baada ya kuwa tumetoka maeneo ya Soga, sasa hivi tunaelekea maeneo ya Ngerengere. Kwa hiyo hili ni eneo special ambalo wataalamu wetu wa ujenzi wanachukua udongo hapa na kwenda kutengenezea tuta ambalo ni kwa ajili ya kupitisha kutandika hizo reli. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri, na nafikiri kwa niaba na wenzetu wa Uganda Railway ambao tuko nao wanaona jinsi kazi inavyoendelea. Nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kuwasindikiza wenzetu. Tulikuwa na wageni pia wa wale wa summit iliyofanyika Dar es Salaam pale, wameona watu kulikuwa na watu wa JICA, tulikuwa na watu wa DATI pia na wenyewe wameona kazi inavyoendelea, na kulikuwa na watu pia wa upande wa Private Sector Foundation akina Dr. Kaunda.
Kwa upande wake mkurugenzi huyo wa shirika la reli Uganda akiwa amehudhuria mkutano wa 9 unaojadili masuala miundombinu katika mwaka huu, wajumbe wakiwa wamejikita zaidi katika kuzungumzia zaidi reli, ameutembelea mradi huo akiambatana na mwenyekiti wa mkutano huo Gideon Kaunda ambaye anatoka katika sekta binafsi nchini. Wote kwa pamoja wamebahatika kuutembelea mradi huu. Mkurugenzi huyo wa Uganda anatoa maoni yake katika kile alichokiona kwenye ziara hii ya siku mbili akitokea Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro.
Mimi nimeona kazi inakwenda kwa mtendo sana. Mimi nafurahi kwa sababu anasongelea Uganda. Kama wakisongelea sisi na sisi tunaweza kujiunga. Au wamehamisha kama watamaliza kwa muda wa Novemba mwaka ujao. Kweli itakuwa ni mzuri sana kwa sababu wamechukua muda mdogo sana.
Gideon Kaunda ambaye ni mwenyekiti wa mkutano unaojadili masuala ya miundombinu amesema wajumbe wameridhishwa na kufurahishwa na ujenzi huo wa reli mpya ya kutumia treni ya umeme.
Kwanza nadhani wajumbe wamefurahia sana na kwamba hawa wamekuja kwa shauku kuangalia jinsi kasi inavyoendelea kwa kufuatana na serikali ilivyoamua kwamba hii reli lazima ijengwe kwa haraka, na wenyeji wetu wizara pamoja na shirika wamesema tuchukue nafasi hii kuja kuitembelea, tuangalie maendeleo yamekuwaje, hasa kusudi watu wa kawaida wajue kwamba hii kazi inafanyika kwa kasi na maendeleo yake ni makubwa. Mpaka sasa kilomita kama zaidi ya 3.5 upande wa pili kutokea hapa na upande wa nyuma, inaonyesha kwamba hii reli imekwisha tayari, iko tayari. Imebakia sasa masuala mengine ya kutengeneza sehemu nyingine huku nyuma na mbele, Ili upande huu kutoka hapa mpaka Morogoro isichelewe, kwa iwe imejengwa kwa wakati. Sisi tumefurahi sana na wageni wengi wametoka nje, wengine ni watu ambao wana mashirika mbalimbali ya dunia ambayo yanasimamia masuala ya fedha, uwekezaji pamoja na miundombinu ya reli pamoja na wataalamu mbalimbali. Wote wamefurahia.
Mtazamaji, kumbuka tu ujenzi huu unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Novemba mwakani kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Naam, kutoka kwenye moja kati ya nguzo ambazo patajengwa daraja hapa eneo la Ngerengere, umbali wa kilomita 144, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.